Naam, bila shaka karibu katika sehemu hii ya mwisho ambapo tutakuwa tukiangazia burudani katika sehemu yetu ya Jamvi la Burudani. Leo hii tukiangazia sanaa ya mitindo na vile vile kuangazia, je, wale wanaotengeza hizi nguo hususan za kina dada na wanaume wanapokwenda katika sherehe mbalimbali. Ni ulingo ambao umezidi kupanuka, tukiona mitindo mbalimbali inayowekwa katika majukwaa tofauti, lakini mitandao ya kijamii imebadilisha hulka na hali ya utangazaji wa mitindo hii. Je, bado watu wanaenda katika maonyesho yale ambapo wakati mmoja ulikuwa ukisikia maonyesho ya London ya mitindo, kila mmoja mate anamtoka, manake alikuwa anatarajia kwa hamu, manake vidosho wangepita pale kuwaonesha mitindo mbalimbali mipya ya mavazi, ya zile magauni ambayo yangevaliwa wakati wa chakula cha jioni ama wakati wa kwenda sherehe za jioni katika ufahari. Lakini ufahari wa Afrika umebadilisha masuala ya mitindo. Wana mitindo wa Afrika wakitangaza mitindo ya Afrika. Naye Brenda Kipnusu studioni ambaye ni kutoka Bri Afrique Consultants, kama sijakosea. Karibu sana studioni.
Asante.
Tuzungumzie kwanza Brenda Kipnusu, Bri Afrique ni nani?
Asante sana. Nashukuru kuwa hapa. Brenda Kipnusu ni mwanadada, mwanamke bomba ambaye ako kwa biashara, ni mama mzazi na ni bibi katika boma. Natoka eneo ya Eldoret, nimezaliwa Mount Elgon, nimelelewa Moi's Bridge, Uasin Gishu County na nafanya biashara pale Eldoret, Uasin Gishu County. Biashara inajiita Bri Afrique. Yes.
Naam. Kipi kimekuvutia katika ukiwa umezaliwa katika kaunti ya Bungoma ukahamia Uasin Gishu ama ni Trans Nzoia, kipi kimekuingiza na kukavutia katika mitindo? Ni kitu umekisomea ama ni hamu tu ulikuwa nayo ya mitindo?
Naweza sema ni hamu. Mimi nimesomea nutrition and dietetic nikiwa campus, nikakuwa na ile hamu ya kuvalisha watu, kutaka wang'are. Nikaanza polepole na accessories kama earrings, nikauza polepole, nikiendelea kuweka nguo, najaribu kumatch, nifanye mtu akae vizuri. Nikishaona mtu anakaa vizuri, inafurahisha roho yangu. Yeah.
Naam. Kipi kwanza? Kwa sababu wewe ni mtu wa lishe bora, yaani nini kilikufanya mpaka ukaanza kuhisi kwamba mimi sasa nataka kufanya masuala ya mitindo, nataka kuwauzia Wakenya vipuli hivi wakae wanapendeza zaidi? Yaani ni nini ambayo ilikuwa inakuvutia hasa?
Number one, nikijoin campus for food and nutrition, nilikuwa na attitude ya sitaki kutoka, ni tama kile yenye unamaliza shule hauna pa kuenda. So nikaamua wacha ni follow the passion that I have, nikifanya hii pia niweze kufanya biashara 1 2, na nikaona enyewe biashara iko na pesa nikiwa campus, nikaona wacha niendelee kusukuma huo mwito. Yes.
Naam, kwako umejumuisha hasa mitindo ya Afrika katika mavazi yako. Kwa nini mitindo ya Afrika na sio kutafuta LV, yani Louis Vuitton, Gucci na mavazi mengineo yale yaliyotajika? Hata vazi ulilovaa la katu lenyewe limeshonwa hapa hapa Kenya, licha ya kwamba mtu anaweza dhani hii labda inakaa nafanana na Louis Vuitton. Vipi umeamua kukumbatia mitindo ya Afrika?
Nataka tukae tu feel tuko nyumbani. Yes. So watu ukivaa, ukidress, unatembea, una feel yenyewe wewe uko na una maintain your culture back at home. That's why nikaamua kuenda kwa African. Kama the jina Bri Afrique comes from Brenda and Africa. I wanted to maintain the African culture. Yes. Ujivunie nyumbani utokako, ujivunie utamaduni wenu nyumbani. Yeah.
Bila shaka tunapojivunia tamaduni zetu nyumbani, nitarudi kuja kufahamu zaidi changamoto na hali tunazopitia. Nielekee kule Ngong Racecourse ambapo sasa hivi.